Swali lingine hapo wanauliza ya kuwa tabia gani ukiziona kwa mwanamke unajua kweli huyu ni mwanamke wa kuoa? Tabia ambazo naweza nikasema mimi nikiziona kwa mwanamke na najiwekea matumaini ya kusema huyu kweli ni mwanamke wa kuoa. Cha kwanza kuwa mkarimu na asikuwe na mambo mengi. Cha kwanza awe mkarimu na asiwe na mambo mengi, na kitu kingine aelewe anachokifanya. Mimi mwanamke akiwa hivyo, ndugu yangu, mimi naanza kuwaza ndoa kesho. Yeah. Hicho tu. Naweza nikasema hivyo. Tufuatie maswali mengine. Ndugu zangu, hii swali kidogo italeta changamoto na mimi kuijibu hata mwenyewe nitakuwa changamoto. Wanauliza A, mwaka mzima bila sex. B, mwaka mzima bila simu au bila kutumia simu. Nyie acheni mimi. Hii swali ngumu. Hii swali ngumu siwezi. Hii swali ngumu siwezi hata kitu nyie, acheni. Nachanganya tu hapo. Hey. Mwaka bila sex, mwaka bila simu. Hapo itakuwa ni mwendo overtime ama overtime kazini, unarudi unakuja kulala. Unakuwa na hesabu simu au sex. Ndugu yangu, hiyo swali mimi imenishinda. Siwezi kusema ukweli, mimi siwezi. Labda tuivuke hiyo. Hiyo mimi siwezi wallahi. Siwezi hiyo swali. Kuna swali nyingine hapa. Neno gani ukiambiwa huwezi kuvumilia? Mimi sipendi. Sipendi yule mtu anayekuja kuniambia Jay hajielewi. Ukitumia hiyo kauli kwangu ndugu yangu, basi kuna baadhi ya viungo vitakuwa ni mali yangu. Mimi nipo hivyo. Hiyo kuniambia sijielewi, je, hana akili. Ni kauli ambayo siwezagi kuvumilia kusema ukweli, na kama ni heshima nilikuwa nakupea nitakwambia nimeitoa. Kwa sababu zangu za msingi. Ya, mimi sipendagi kusema ukweli mtu kuja kuniambia kuwa Jay huna akili, Jay hajielewi. Haelewi anachokifanya. Wewe maisha ya sasa hivi sisi ndo tunaelewa jinsi gani tunayaendesha, haituendeshi, tunaiendesha sisi. Sawa. So unapokuja kuniambia sina akili, je, hajielewi. So ni kitu ambacho naweza nikasema sipendagi. Na pia mimi sio mtu wa kuhitaji maugomvi ugomvi, unajua. Kwa hiyo unapokuja na kauli kama hizo lazima nitakuelewesha tu kama kijana mwenzangu ya kuwa umeongea vibaya. Basi na kama nikuombana misamaha, tuombane misamaha. Ila sipendagi kiufupi ya. Sipendagi kwa maana najua jinsi gani naendesha maisha yangu ndugu yangu. Kitu gani unajivunia kwa kitu gani unajivunia kwa sasa? Okay. Kitu ambacho naweza nikasema kujivunia kwa sasa hivi. Cha kwanza na mwanamke mzuri. Popote pale alipo mwanamke wangu, wewe ni mzuri mama. Hicho ni kitu ambacho cha kwanza huwa najivunia. Cha pili, najivunia jinsi nilivyo kwa sasa hivi. Napenda sana. Okay. Tena maswali mengine? Maswali bado yapo ndugu yangu. Takufa mwaka huu. Kitu gani cha aibu kishawahi kuja kukutokea na hutakuja kusahau? Kitu cha aibu ambacho kiliwahi kunitokea na sitakuja kusahau. Mamangu kipindi bado ningaliki na miaka 11, 12, 11 kuelekea 12. Hicho kipindi ni kipindi ambacho mimi nilianza kujielewa, na baada ya kujielewa nilifanya makosa fulani and then Mama alichukua jukumu lake kusema kuniadhibu mbele ya marafiki zangu, mbele hadi ya mwanamke wangu. So ni kitendo ambacho naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine sitokuja kukisahau. Ya kilisababishaga, yani sijui naweza nikasema aje. Ya ni kitu ambacho kwa aibu. Aibu kubwa sana. Kunipiga mbele ya marafiki afu mbele ya demu hivi, demu anakuona na kando ndugu yangu. So ni kitu ambacho naweza nikasema sikuwagi na kisahau. Yeah. Umewahi kujutia kuwa maarufu? Ya, na nishawahi kujutia mimi. Ile kufahamika na watu nishawahi kujutia kusema ukweli. Nishawahi kujutia kuwa maarufu. Ya, nishawahi kujutia. Sana tu. Sana. Sitoi kwa nini lakini nishawahi kujutia. Sana tu. Yeah. Ni hatari gani unahisi ipo kwenye social media? Hii ni swali nyingine. Hatari ambayo ipo kwenye social media naweza nikasema ya kuwa ni inapoelekea social media yenyewe ni hatari kubwa sana. Hizi social media zetu hizi zinapoelekea ni hatari kubwa sana, na ni hatari ambayo haitopata kipingamizi kwa baadaye, na hakuna ambaye anaweza kuja kuipindua kwa baadaye. Kwa maana ni kitu ambacho kitatumika kwa ukubwa zaidi sana hasa duniani kote. Yeah, so social media inaenda kuandaa hatari kubwa ambayo hata sisi vizazi ambavyo vitakuwepo na vizazi vinaokuja kupinga hicho kitu haitowezekana. Hichi nakiongea ni hii tarehe ya leo tu. Sawa? Yeah. Haya, twende swali lingine. Mwambie neno lolote ex wako. Ex wangu cha kwanza naweza nikasema asante kwa kuniacha, kwa maana ambaye niko naye kwa sasa hivi. Naweza nikahesabu ni mara 10 yako wewe. Ya, ni mara 10 yako. Kwa hiyo naweza nikasema asante sana kwanza kwa kuniondokea, kwa maana ni kama vile ulikuwa unasafisha njia hivi. Aje apite huyu mtu ambaye niko naye kwa sasa hivi. Yeah. Nani msanii wako wa karibu? Msanii wangu wa karibu naweza nikasema kwa wasanii wote ambao labda naweza nikasema ninakuwaga nao na karibu. Brother K-Light labda naweza nikasema hizi salamu zikufikie, ni mdogo wako hapa Jay. Huyu ndo msanii wangu wa karibu ambaye nakuwaga naye, na huwa naweza nikasema kuna baadhi ya mambo tunashirikiana vitu kama na hivi. Yeah. Tumalizie maswali. Swali gani unachukia kuulizwa na ni kwa nini? Je, utaoa lini? Je, utaoa lini? Sasa unaanzaje kuniuliza nitaoa lini? Wakati unaelewa mambo ni mengi ya kufanya. Nitaoa pale ambapo muda utawadia, nitaoa. Hiyo ni swali ambalo sipendagi mtu kuniuliza. Swali la mwisho. Swali gani upendi kuulizwa na ni kwa nini? Nikizani hiyo swali moja lakini tofauti kumalizikia, si ndio? Swali ambazo mimi sipendi kuulizwa. Naweza nikasema ni mojawapo hiyo ambayo nimehitaji hapo. Je, unaoa lini na ni kwa nini? Unachelewa kuoa. So hicho ni kitu ambacho mimi sipendagi kusema ukweli. Ya, nikizani nimemaliza maswali yote, nyinyi ndio mnaweza mkahesabu yalikuwa ni mangapi. Nimemaliza maswali yote na kila swali nilitoa maoni yake ama naweza nikasema tafsiri yake kwa njia moja ama nyingine. Ya. Ulikuwa nami hapa kaka J Kizazi Jeuri kutoka Msambya TV. Na tumemaliza kipindi chetu. Asanteni kwa ambao labda mnatufuatilia kwenye hiyo page yetu ya Msambya TV. Nendeni Instagram, nendeni mkatufollow kule ni Msambya TV.
YouTube, nendeni ukatembelee kule ukasubscribe kama hujawahi kutembelea peji letu hilo. Nendeni ukasubscribe huko mkatuzidishie hizo nani subscribers, itakuwa inatosha sana. Asante.